Cha ACT Wazalendo hazijakamilika na hazijakamilika kwa kukosa wadhamini au uthibitisho wa wadhamini kwa mikoa miwili kati ya mikoa mitano, kinyume na kifungu cha 48A cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ambayo inahitaji mgombea urais kupata wadhamini 200 kila mkoa ambao wanakuwa wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na ni wanachama wa chama cha mgombea. Lakini tume baada ya kushauriana na hususan kwa kuzingatia mazingira ya kisiasa ya nchini mwetu, tumezingatia kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 9 ambacho kinazungumza na nitakinukuu, inasema kuwa pale katika mazingira yoyote fomu ya uteuzi inapowasilishwa bila kuambatanishwa na nyaraka zilizoainishwa katika kanuni itahesabika kuwa ni batili. Lakini kuna proviso katika kifungu hicho kwamba isipokuwa kwamba tume au msimamizi wa uchaguzi katika mazingira yoyote inayoona inafaa ataelekeza kuwa fomu hiyo ya uteuzi ikubalike kuwa ni halali hata kama haikuambatanishwa na nyaraka husika, na ikiwa nyaraka hizo ziwasilishwe kwa tume au msimamizi wa uchaguzi ndani ya muda mwingine kama itakavyoruhusiwa. Kwa hiyo tume kwa pamoja, kwa mazingira ambayo nimeyazungumza, tumekubaliana na kuamua kusema kwamba fomu hizo ni halali, tutazipokea, lakini tutoe muda vile vile kwa ajili ya kuweza kufanyika verification. Tumewasiliana na mwanasheria mkuu wa chama, amesema kwamba anaweza kaja kuverify mbele ya mkurugenzi, kufanyika verification ya wanachama hao ili kuweza kukamilisha ile idadi iliyopo kisheria, na tunatoa muda mpaka kesho asubuhi saa 3 zoezi hilo lio limekamilika na tupate uthibitisho kama wote hao ni wanachama wagombea waliokamilika. Suala hilo likiwa hajakamilika, hatutatoa uteuzi, sababu itakuwa sheria tena haiko tena upande wetu, kwa sababu itakuwa bado hujatimiza masharti hayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika fomu hizo za orodha ya wadhamini zinatakiwa zisainiwe na wasimamizi wa uchaguzi, returning officer, na wao wako katika mikoa hiyo ambayo mmepita. Lakini tume na mamlaka vile vile kuamua jambo lolote ambalo naona kwamba inafaa, na mambo yale ambayo wakati mwingine sheria haijaeleza, na kwa sababu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi yeye ndo returning officer kwa nafasi ya ugombea urais, basi imeamua kwamba fomu hizo nitazisaini mimi hizo mbili wakati tunasubiri verification. Lakini la tatu, tume imeamua kutengua ule muda wa kurejesha fomu kutokana na mazingira hayo yaliyojitokeza, na tumesogeza mpaka saa 11 ya leo. Maana yake ni kwamba saa 11 ndo tutazidisplay fomu zote za wagombea, na baada ya masaa 24 then tutafanya uteuzi, which means kuanzia saa 11 yeyote ambaye anataka kuweka pingamizi kwa mgombea atakuja kuangalia hizo fomu, na uteuzi utafanyika kesho tarehe 11 mwezi huu wa 9 saa 11 za jioni kwa wale ambao watakuwa hawajawekewa pingamizi. Nadhani sijaacha kitu, na hayo ndo maamuzi ya tume. Kwa hiyo fomu za uteuzi nazipokea kwa condition kwamba by saa 3 kesho tuwe tumeshajulishwa kwamba wale ambao wadhamini ambao bado walikuwa hawajathibitishwa, kwamba mkurugenzi na timu yako watakuwa wameshakaa na kuhakikisha kwamba wote katika nini. Kwa hiyo fomu yako naipokea saa 10 na dakika, siamini ile saa saa 10 na dakika 24 jioni.
24.
Risiti zako zipo?
Risiti ya mahakama no? Risiti uliyoipa mahakamani no? Ipo. Haya basi. Yake hapa. Kopi yako utanitafuta. La mwisho picha. Kwenye picha. Zile za mama. Katika? Ah, zilikuwepo zile moja moja. Zipo. Subiri. Tulitia moja moja. Zilikuwepo kule chini? Ngoja ndio. Ujibu sasa hivi.
Zidondoke zote.
Ah, kuwepo zipo. Hizo hata kuletea baadaye. Wala sina. Kuwepo zilikuwepo. Zilikuwa wakati zilifunga karatasi moja moja. Au katika faili hapo. Ah, basi. Itakuwa kwenye fomu ya uteuzi. Ewa, hizo. Wewe hizo ile tumeiona. Asante. Sikurejeshea hata moja, mara hujaleta nne. Moja nitakurejeshea kwa hiyo. Ah, nitakupa tu. Nipe moja ambayo hujaunga muhuri. Ndio kwa jonga moja. Sana.
Tayari. Tayari.
Moja. Ile tumeweka moja nikuwekea moja hapo.
Hizi fomu za kujaza ushajaza?
Yes, yes, ndio ni moja tu. Naomba pili. Hii tarehe ya uteuzi kila site chini hapo ndio ndio mwenyekiti tarehe saa 11 kesho. Hizo nitazipanga namba ile hizi tu. Tutazipanga. Katika karatasi moja.
Za kumpa yeye, za kumrejeshea yeye.
Hizi hapa. Ndio hizi hapa nishapanga.
Na fomu za dhamina.
Hii nataka hii.
1, 2, 3, 4, 5. Pamoja na barua imesema ile barua
Mheshimiwa, naomba nikukabidhi barua ya thibitisho kwamba tumepokea fomu zako pamoja na fomu ya uteuzi na wadhamini kopi moja kwa ajili ya kumbukumbu yako.
sasa
Picha.
Hawajageuka huko.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha Alliance for Change and Transparency ACT, viongozi waandamizi wa chama cha ACT Wazalendo, mkurugenzi wa uchaguzi, watendaji wa Tume ya Uchaguzi, wanafamilia mgombea, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia afya na kukutanisha tena katika hafla hii muhimu wa urejeshaji wa fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, bila kuathiri maamuzi ya tume yaliyotoka hivi punde, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inakupongeza kwa kukamilisha ujazaji wa fomu ya uteuzi wa kugombea kiti cha rais wa Zanzibar ambayo ulichukua tarehe 31 Agosti mwaka 2025. Tume imepokea fomu hiyo na inaendelea na hatua zilizobaki za uteuzi ambazo ni kama ifuatazo. Itakagua fomu hiyo na kujiridhisha na sifa zako na kama ilivyoelezwa kifungu cha 26(2) cha Katiba ya Zanzibar mwaka 1984 na kifungu cha 43 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Na nikumbushe tu kuhusiana na uhakiki kwa zile ambazo zilikuwa bado hazijahakikiwa by kesho saa 3 asubuhi, na itakapofika saa 11 dakika kama 20 kutoka muda huu, tume itaweka wazi fomu yako ya uteuzi kwa saa 24 katika eneo la wazi ili kutoa nafasi kwa wagombea wengine kujiridhisha na taarifa walizoziandika katika fomu hiyo kama inavyoelekezwa na kifungu cha 50 cha Sheria ya Uchaguzi. Sambamba taarifa hii ya tume itakupatia barua rasmi kuhusu utaratibu wa uwekaji wazi wa fomu za uteuzi. Na ifikapo saa 11 jioni ya tarehe 11 Septemba, Tume ya Uchaguzi itafanya uteuzi kwa wagombea wote ambao hawajawekewa pingamizi pamoja na kuwapatia shahada za uteuzi kama ilivyoelekezwa na kifungu cha 57 cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi. Na mwisho, iwapo kutakuwa na pingamizi iliyowekwa dhidi ya mgombea yeyote, Tume ya Uchaguzi itawasiliana na mgombea husika na kumtoa katika afisi ya tume kwa ajili ya kusikiliza pingamizi hiyo na kuitolea uamuzi sheria. Mheshimiwa mgombea, tume inatoa shukrani kwako na chama chako kwa ushirikiano na hatua hii. Kura haki yako.
Amani wajibu wake.
Asante.
kwa upande wa misitu.
Yeah. Labda niweke wazi hili swala la muda ni kwa ugombea wa upande wa wagombea urais peke yake. Wawakilishi na madiwani muda uko pale pale saa 10 juu ya alama. Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea. Hapa tumefika mwisho wa shughuli yetu, tunakutakia kila la heri hadi kesho saa 11 jioni. Asante sana.